Naitwa Mfumi Omari, ndio mwenyekiti wa shirikisho la machinga mkoa wa Tanga.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Aziza Ramadhani Mfinanga, ni mwenyekiti msaidizi wa SHIUMA. Karibuni tushirikiane, tujenge uchumi wetu kwa pamoja.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Fatuma Mwenye Mwaka Hatibu, ni katibu wa shirikisho la Umoja wa Machinga mkoa wa Tanga. Nimefurahi kuja kuonana na
Sifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Mimi naitwa Proti Silvesti Mramba, ni mweka hazina wa shirikisho la wamachinga SHIUMA mkoa wa Tanga.
Habari za jioni. Mimi naitwa Yohana Samuel Shaban, ni mjumbe wa SHIUMA mkoa wa Tanga. Karibuni sana.
Habari za jioni. Mimi ni Ali Rajabu Mhina, mwenyekiti wa shirikisho la machinga wilaya ya Muheza. Nawakaribisha Muheza, tupo pamoja.
Habarini za jioni. Mimi naitwa Amandus Joseph Kiria, ni katibu shirikisho la wafanyabiashara wilaya ya Muheza. Karibuni sana viongozi wa mkoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Joseph James, ni mweka hazina. Karibuni sana Muheza.
Kama jinsi nilivyoanza kuelezea, shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, hili jambo lilianza siku nyingi za nyuma, takriban miaka 12 iliyopita. Mwanza, wilaya Nyamagana, ikatoka wilaya ikaenda mkoa, ikatoka mkoa ikaenda kanda ya ziwa kule, ikatoka kanda ya ziwa ikaja mpaka ikafika Dodoma. Mwaka 2018 tulikutana pale Dodoma tukachagua mwenyekiti wa taifa. Sasa ili iweze kuwa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania nzima, ilibidi kuwe na uongozi wa mchanganyiko. Mwanzo ulikuwa na uongozi wa kanda ya ziwa tu. Kwa hiyo tulikuja tukakusanya huku, tukachaguana wajumbe na viongozi mwaka 2018, ambapo alichaguliwa Ernest Matondo kuwa mwenyekiti wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Alafu katibu mkuu wa shirikisho ni Magayane, taja jina la kwanza, Venatus Magayane, huyo ndio katibu mkuu wa shirikisho.
Venatus.
Alafu naibu mwenyekiti anaitwa Lusinde,
Joseph Naibu katibu anaitwa Joseph Mwenyekiti. Lusinde makamu.
Makamu mwenyekiti anaitwa Lusinde, yuko Dar es Salaam. Mtakuwa labda pengine mmeona kwenye TV au namna gani. Alafu naibu katibu mkuu anaitwa Joseph mwenyekiti, ni mtu wa Iringa. Kwa hiyo kutoka hapo kuna uongozi sasa kama hivi tunavyoona sisi hapa. Kwa hiyo sisi kama mkoa tumekuja hapa tu waorganize wote, yani sisi hatuchagui wala hatubagui, kwa sababu hili shirikisho lina faida nyingi na kubwa sana. Serikali baada ya kututambua sasa inakuja kuweka mikakati. Unaona nafasi kama hizi, haya mabanda yanatakiwa yatumike, yatapewa namba, ambapo sasa serikali baada ya kututambua sisi shirikisho, watakuja wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wote wa hapa mkoa wilaya ya Muheza ambao ninyi mnawafahamu. Kuna kitu kinatengenezwa sasa hivi kanzidata, sijui kama mmeshampa katibu, yani wanachama wote walioko hapa Muheza inatakiwa mje mpe katibu yale majina yao, atakwenda taifa. Maana yake nini? Tutatambulikana kwa kuongozwa na wilaya, na wale wa wilaya watatambulishwa na viongozi wa masoko, watatambulishwa na viongozi wa kata, mpaka yule wa chini kabisa. Hao sasa maana yake nini? Maana yake kwamba utakapoletewa wewe una msajili benki ya NMB, tutakutambulisha wewe mwenyekiti na uongozi wa wilaya kwa ujumla. Ninyi hatapata mtu mkopo mpaka amepitia kwenu. Mfanyabiashara yote ndogo ataruhusiwa kukopa.
Kuanzia shilingi milioni 1 mpaka milioni 50 bila dhamana. Yaani dhamana ndio nyinyi. Kwa hiyo hili shirikisho ni mkombozi kwetu sisi. Na sisi nia na madhumuni miaka 3 ijayo tusiwe tena machinga, tuwe wafanyabiashara. Kwa sababu huwezi kuniambia Bwana Kiria una milioni 50 kweli ndugu yangu utabaki na kipande kama haka. Haiwezekani. Hiyo pesa yote tutafanyia nini? Sasa tutakuwa tena akili zetu zimekuwa zimelala. Maana wako ambao watakao baki kweli, lakini mimi naamini wengi tutatoka kwenye haya matatizo. Shirikisho linataka sisi tuanzishe miradi ya kuweza kufanya, yani kuendesha ofisi, ambayo hiyo sasa mtapata muongozo, katibu ataongoza, atawaongoza, pengine sio sasa hivi, lakini katibu na katibu atakuwa mwenye namba na mwenyekiti na mwenyekiti kwa ajili ya uongozi. Maana yake mimi nikipata taarifa taifa na zinakuja kwangu nazileta kwako, na wewe akipata taarifa taifa nakuja huku anazileta kwa katibu, na huyu mweka hazina analeta, na mjumbe lazima mwe naye, makamu mwenyekiti lazima mwe. Kwa hiyo hizi zinaenda, tuna protocol. Sawa? Maana yake nini? Maana yake kwamba sasa na sisi tubadilike kimaisha. Ndio nia na kusudi la mama. Kwa hiyo kwenye ubunifu wenu sasa tutasaidiana kama mkoa. Tutasema mnasema sasa hapa bwana, labda sisi tunataka kufungua kiwanda cha kuchakata mbao. Umeelewa eh? Tunaandika kibali, tunaomba kule misitu hapo kwa manager wa misitu, si ndio kuna manager pale wa misitu? Anatoa kibali, mnaagiza mashine. Sasa itakuwa inawasaidia nini nyinyi? Gharama za ofisi, uendeshaji wa ofisi, vikao mtakavyokaa, mnajipa posho kutoka kwenye zile fedha za mradi. Na jishirikisho hili ni kubwa. Mtapanga mipango yenu nyinyi wenyewe. Mkija na mipango yenu mnasema tunataka kwenda, labda mfano tunataka kwenda Ulaya, tunaenda kuangalia wenzetu wanafanyaje na sisi tuje tufanye nini? Si hela zenu mnazo? Sisi mkoa hatuwezi kuwazuia. Bandika tu mkono, taifa na wenyewe wanabandika mkono, mnapata visa, mnapata passport, mnaenda nje, mnarudi kwa gharama za shirikisho. Kwa hiyo hapa na sisi tukijipanga vizuri, jamani waambie ukweli, umaskini bye bye.
Jini. Tukaingizwa kwenye soko hili hapa. Lakini biashara hapa ikawa sio rafiki. Tukatoka, tukaenda kwenye mafuso huko, wengine tukakaa kwenye milango ya watu. Sasa lilipokuja lisekeseke hili likatubeba. Tukaomba kama agizo linavyosema kwamba tupendekeze eneo tunalolihitaji. Tunashukuru, ilikuwa vita kubwa, lakini niliishinda. Hiyo vita niliishinda na ilileta mtetemeko hapo wilayani. Amepataje, amepataje? Kwa sababu ile eneo nililopata, upande wa uhusiano wa serikali na sisi tuko vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa uhusiano na serikali tuko vizuri, ila tunahitaji nguvu kama hivi mnavyokuja mkitufundisha, nguvu zaidi inahitajika.
Sawa sawa.
Inahitajika nguvu, waendelee kutuamini na kutuheshimu.
Sawa kabisa.
Na ulinidokeza kwamba kungekuwa na safari, kuna safari
Si ndio tarehe 15?
tarehe 15. Kwa hiyo bado ipo.
Ipo hiyo, iko.
Wapendwa watu wa SHIUMA Muheza, kama alivyokushasema mwenyekiti, sasa hivi ni wakati wa kubadilika. Ni wakati wa kubadilika kwa sababu tayari tumeshapata kitu ambacho kinatusimamia. Zamani tulikuwa tumekaa tu vurugu vurugu. Shirikisho hili la machinga limekuja sasa, linatusimamia sisi kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kundi maalum ndio sisi. Sasa tuna mahali pa kusemea. Sio kama zamani anaweza mkurugenzi mgambo akaja ni vurugu. Sasa hivi kidogo kuna star kwa sababu tuna mtu ambaye yuko nyuma yetu. Sasa kikubwa sasa ambacho kinatakiwa ni kutumia nafasi ambazo tunazipata. Kama hivi leo tumekutoka Tanga tumekuja, tumekuta mko watatu, lakini pengine tungekuta mko zaidi. Sasa mjitahidi unaposema tunakuja, basi muwe mmejipanga zaidi ili yale ambayo tunayatoa yaweze kufika kwa watu wengi. Tunakimbia kwa sababu tumechelewa. Kwa hiyo mkoa kama mkoa tunajitahidi kama hivi, nafikiri leo ndio.
Ushirikiano, ushirikishwaji ndio fani katika ofisi. Tukiwa tunajitenga, mwenyekiti anapata amwambii katibu au katibu amwambii mweka hazina, hapo tutalivuruga shirikisho letu. Tukiona tumekwama, mumpigie mwenyekiti au katibu kwamba hapa tumekwama, tufanyeje?
Kwa sababu tutawaleteni kanuni na katiba. Katiba ndio mwongozo wa sisi kufanya kazi. Kwa hiyo tushirikiane ili tuweze kuwaambia wenzetu nini tunachotakiwa kufanya. Katibu lazima ungekuwa saizi, wewe ndio katibu? Saizi ungekuwa unaandika tunaongea, kwa sababu ukitoka katika huu mkutano baadhi ya watu watakuuliza mlikuwa mnaongea nini, si ndio? Lazima uambie pale tulikuwa na hiki na hiki na hiki.
Kwanza mimi niwapongeze kwa muda huu mchache ambao tayari mmeshajiorganize, na ningewashauri tu ya kwamba hebu mjiamini. Mjiamini kwa kile ambacho mnaenda kukifanya. Wamachinga kama wamachinga tumetoka mbali, ninyi mnafahamu, na mara nyingi tumeonekana kama watu wasio na kituo, lakini nataka niwaambie sasa sivyo, tuko tofauti. Kwa maana sasa iko mamlaka ambayo inatulinda. Maana yake ni nini? Usawa wa kila mtu, na sisi tumo katika eneo hilo, kwa sababu tulikuwa tupo tu, lakini sasa hivi tuko kwenye wizara kama ambavyo viongozi wengine wamesema. Kwa maana hiyo basi mtakutana na mambo magumu. Leo hii tumeingia hapa, lakini si ajabu hata watu wengine wataona viongozi hata wenyewe wa mkoa tu wamekaribishwa pale pembeni kama vile kitu fulani hivi. Lakini tuna kazi ya kuwapa elimu watu wetu. Na
Nafikiri mengi yamezungumzwa na viongozi wenzangu waliotangulia, lakini kama katibu pia na mimi ningependa kusisitiza mambo machache ambayo ni ya msingi kabisa. Jambo la kwanza ni kwamba tayari tumesimamisha uongozi wa Muheza ngazi ya wilaya. Uongozi si lele mama, na uongozi wa shughuli hizi zetu za kijamii kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa we kama kiongozi uweze kuyaweka mbele. Jambo la kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu tunajua binadamu yoyote hufanye jambo kwa utashi wako we mwenyewe bila Mungu mwenyewe kukuwekea mkono wake. Kwa hiyo tuwe tukifanya kazi tukiamini Mungu yuko mbele yetu na yuko pamoja nasi, basi atusimamie katika kutekeleza majukumu yetu. Jambo la pili ni kwamba kuweka kipaumbele cha wale unaowaongoza. Usijiweke wewe, waweke wenzio, kwa sababu kidole kimoja siku zote hakivunji chawa. Ni sharti viwe viwili ndio viweze kusaidiana kuweza kuvunja chawa. Kwa hiyo na sisi maendeleo ya mtu mmoja mmoja wakati mwingine yanachelewa, lakini kwa watu wengi yanafaa. Labda kwa haraka haraka tu kama mwenyekiti alivyogusia kwamba shirikisho linaturuhusu sisi kuunda miradi hata mikubwa ambayo tunayoweza kuiendesha.